Tukiendelea tu kushikana mikono mazee, au sio? Hakutawahi kuwa na vita ise, hakutawahi kuwa na wivu na katika ulimwengu mazee, kila kitu kitakuwa kina move tu vizuri ise, au sio? Nikukumbushe tu kwamba ndani ya nyumba tuko na Elly Bayaz ise, mmoja kati ya wale wasanii ambao kama vipi wameweza tu kufanya vizuri sana, lakini all of a sudden mazee, wameweza tu kuangusha shocking news kwamba kwa sasa hivi mziki naye kama vipi anaweza tu kuachana nao, licha kwamba aliweza tu kujipatia mashabiki wengi sana ise wakati akiingia kwenye game. Lakini hata hivyo nikukumbushe tu endapo labda utakuwa na swali kwa huyu mshikaji, usisite kusema na mimi kupitia nambari zangu za moja kwa moja ikiwa ni 0734559626 au pia vile vile 07989176 unamalizia na 03. Unaweza pia vile vile kunitumia ujumbe mfupi.
Super flash.
Hata hivyo bado kuna maswali mengi sana ambayo tunafaa tu kuyajua kuhusiana na hao washikaji sasa, au sio? Ni kazi ambayo kama vipi iliweza tu kuitu vizuri, alafu washikaji wakakaa kimya. Wengi mpaka sasa hivi wanajiuliza kuona kwendaje kwendaje sasa, au sio? Yes, lakini hata hivyo maswali yako yote ambayo kama vipi utakuwa unayo kuhusiana na huyu mshikaji ambaye kama vipi ameweza tu kuhusika katika hiyo kazi, bila shaka yatakuwa yanajibiwa moja kwa moja katika siku hii ya leo ise, na kuweza tu kukujuza kwamba mshikaji mwenyewe tayari tumeweza tu kumkamata kamata ndani ya studio, ameweza tu kujaajaa kwa minajili tu ya kuweza kufunguka mambo kibao ambayo kama vipi atakuwa anaweza tu kuyaleta hapa ndani ya K-Town na pia vile vile kuweza tu kuchangia kukua ama katika ukuaji ule wa industry ya mziki hapa kwetu pwani ise, au sio? Lakini kabla tusonge sana, wacha nikugongee ile stamp ili kwamba tuweze tu kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya show Kizazi Planet Mziki. Yes, inakuwaje kuwaje mzee baba?
Mambo poa kabisa bro.
Uko fiti?
Mimi niko salama.
Hebu tukumbushe jina tu.
Wananiita Elly Bayaz, the CEO himself, Mwamunda Media.
Au sio? Aha.
Yeah.
Alright, bila shaka msikilizaji, tuko na Elly Bayaz ambaye anajiita the CEO, na si kitambo tu tutakuwa tunajua huyu jamaa labda ni CEO wa nini, lakini moja kwa moja Mwamunda Media ni kitu gani na labda inajishughulisha na nini?
Yes. Okay, Mwamunda Media is a media house.
Yes sir.
Ni media house yangu nilifungua ili nisaidie ama nikuze vipaji kwa wasanii chipukizi.
Aha. Ukisema media house unamaanishaje hasa? Labda ni TV, ni radio ama ni print ama namna gani?
Okay, it's a online TV.
Aha.
Yeah.
Ah.
Naam.
Okay, so ni nini hasa kilikupelekea wewe kuanzisha hii Mwamunda Media?
Okay, after kutoa ngoma yangu ya Ana, that is last year but one. So nilikuwa na mshikaji fulani Trillionaire.
Aha. Au sio?
Yeah, I think unafahamu vizuri. Na tulikuja tukakaa pamoja. Nikamwambia bro, kitambo niendelee kufanya mziki, kuna idea fulani nilikuwa nimefikiria, nataka nianzishe. Toa ngoma yangu ya Ana, that is last year but one. So nilikuwa na mshikaji fulani Trillionaire.
Aha. Au sio?
Yeah, I think unafahamu vizuri. Na tulikuja tukakaa pamoja. Nikamwambia bro, kitambo niendelee kufanya mziki, kuna idea fulani nilikuwa nimefikiria, Nataka nianzishe. Akaniuliza idea gani? So nikamwambia nataka kuwa na my online TV. So after hapo akaniambia ni idea poa, but sasa lazima ujue ni kitu gani utakuwa unafanya kwenye hiyo online TV yako. Alivyoniambia vile, nikamwambia kitu ambacho tutakuwa nafanya, kwa sababu niko na vyombo na niko na vijana wenye nilikuwa nataka kuanza na wao, kwa sababu najua once kama ushakuwa na idea fulani hivi lazima ujue utaanzia wapi.
Au sio?
Yeah. So kitu ya kwanza nilitafuta vijana ambao wanaweza wakaimba.
Aha.
Yeah. So after nimepata vijana nikamwambia mimi nitamsign, mimi nitakuwa namlipa, na kuwalipa mtakuwa mnajilipa wenyewe kulingana na bidii zenu.
Au sio?
Yeah. Mimi nitakuwa nawapea pesa, mnarekodi ngoma, alafu ngoma ikifanya vizuri kwa mtandao like YouTube, mimi nitakuwa nawalipa.
Aha. Au sio?
So vijana wanaenda studio, wanarekodi ngoma, wananipea, ninaweka kwa channel yetu sasa, Mwamunda Media.
Au sio?
So far ngoma zao zimekuwa zikifanya vizuri.
Aha.
Ndo tulianza kama mchezo by the way.
Aha.
Sasa tulianza like pole pole. So after tumeweka ngoma ya kwanza ikafanya vizuri. SBS pia ilifanya vizuri. So nikarudi tena nikamwambia nataka tukue tunafanya hizi interview. Yeah. Interview unakutana, tafuta msanii mahali fulani vile, unaenda kumfanyia interview ile hajui, unafanya tu kumpigia simu kwa street. Vipi uko wapi? Mazee niko mahali fulani, nilikuwa nakutafuta sana. So ukishampata unafanyia interview, unachukua ile video unaweka kwa YouTube. Unaona? So zikawa zinafanya vizuri. Ndio tukaona afadhali tumeanza kugrow. Nilianza na msanii mmoja, then nikapata mwingine, na sasa niko na wadada wawili pia. So sasa hii Mwamunda Media iko full, ina watu wanne. Yeah, tuko na camera lady na wasanii na mwanadada mwingine mwimbaji pia.
Au sio?
Yeah.
Wote wako under Mwamunda Media.
Yeah, wote wako under Mwamunda Media.
So labda tu utuelezee kwa kifupi cost ambao umetumia ni kuanzisha Mwamunda Media. Labda kufikia sasa hivi tunaweza tukasema ni kama milioni ngapi ama ambao umetumia ni kuanzisha Mwamunda Media. Labda kufikia sasa hivi tunaweza tukasema ni kama milioni ngapi ama labda ni laki ngapi ambazo zimeweza kutumika so far katika setup ya Mwamunda Media?
Okay, tumekuwa na changamoto sana kwa sababu kurun media house si kitu rahisi, kitu ya kwanza.
Aha. Aha.
So si tulianza 200,000, 200,000 kama Mwamunda Media, na tukaanza kununua zile vitu muhimu muhimu kama kamera, tukanunua na laptop, na tukanunua na hizo inaitwaje hizo
Aha. Ni wewe sasa tuambie.
ma ring light, kuna vitu kama zile vitu zenye zinafanya mtu kama msanii akuwe na mvuto ambao utamfanya mpaka nikimwambia namhitaji Mwamunda Media, akikuja kwa ofisi yetu anakuta iko full set.
Tunaziita tu lights zile.
Yeah, lights.
Au sio?
So imetuchukua, imetugharimu. Yeah, lakini
Okay, labda kutakuwa kuna yule mtu ambaye anataka kujua ofisi zenu pia ziko wapi, kwa sababu labda atakuwa na ujumbe mzuri ambao anahisi kwamba unaweza ukawa ni material nzuri kwenu, lakini anashangaa mimi labda hawa jamaa nawapata wapi?
Okay, Mwamunda Media iko Nairobi, haiko Coast.
Aha.
Yeah, Mwamunda Media iko Nairobi, iko sehemu za Kiserian kule. Yeah, haiko Nairobi town pia. Yeah.
Tunakujua Kiserian bro.
Oh, kweli kweli.
Tunakujua Kiserian.
So msikilizaji, Mwamunda Media inapatikana Nairobi, Kiserian.
Aha. So imekuwaje kuwaje ni mpaka Mwamunda imepenya penya maeneo haya ya pwani?
Ni Mungu bro, kwa sababu unajua bidii.
Aha.
Bidii ndio inaweza kufanya wewe ukaingia kila mahali.
Au sio eh?
Yeah, na mashabiki pia.
Okay, kwa sasa hivi tunakuta kwamba shughuli nyingi zinahusishwa sana ni katika mitandao ya kijamii, na sasa hivi tunakuta kwamba digital space ndio yenye soko kubwa zaidi kote ulimwenguni. Je, tutarajie Mwamunda Media inajipanga vipi yani kuwa big wig kwenye mtandao?
Okay, Mwamunda Media tuko na matarajio makubwa sana kwa sababu niko na watu wako field, wako ground, wana collect data.
Aha. Au sio?
Yeah, so mtu akishapata data anatuma kwa mitandao yetu.
WhatsApp group. Then mimi kama CEO naifanyia kazi. So in few months ama few years to come, kuna mambo makubwa Mwamunda Media itakuwa inafanya.
Au sio?
Yeah.
Okay, na kufikia sasa hivi labda umesema kwamba nafasi za ajira ambazo zimetolewa na